Imetanda katika kijiji cha Ikondohera, kaunti ndogo ya Nambale, baada ya mwanafunzi wa darasa la sita kuaga dunia kwa kuzama katika mto wa Latsi. Mwanafunzi huyo alikuwa ameenda kuogelea na wenzake kabla ya tukio hilo kutokea. Susan Locho anaarifu zaidi.
Aliondoka nyumbani na kuelekea michezoni. Familia haikujua safari hiyo ingekuwa ya mwisho. Katika kijiji cha Ikondohera, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, mvulana wa darasa la sita amefariki baada ya kuzama kwenye mto wa Latsi alikokuwa ameenda kuogelea na wenzake mita chache tu kutoka kwao.
Lakini vile nimerudi kitu saa 11 ndio nikapata ripoti mjukuu wangu ameanguka kwa maji na ameshaaga.
Hawa watoto ni mapacha, ni twins, na ni kijana na msichana. Sasa kijana ndio mwenye tumempoteza.
Walioshuhudia wanasema kuwa kijana huyo aliteleza na kuzama ghafla. Licha ya juhudi za haraka kutoka kwa wenzake na wanakijiji, mtoto huyo hakuokolewa na mwili wake ukapatikana asubuhi ya Alhamisi. Kwa kauli ya wakaazi wa eneo hilo, mto wa Latsi umekuwa tishio la muda mrefu, hasa kutokana na kukosekana kwa daraja linalounganisha Ikondehera, Madua na mji wa Nambale.
Mto imemaliza watu, watu wamekufa wengi sana.
Jaribu kutuma ombi langu kwa Mheshimiwa Geoffrey Kisamulanya ajaribu kuangalia hizi bridge za zenye zinaweza wekwa kwa mtoni.
Wito umetolewa kwa viongozi wa eneo hilo pamoja na serikali ya kaunti kuchukua hatua za haraka, wakisisitiza kuwa maisha zaidi yako hatarini ikiwa tatizo hilo halitashughulikiwa. Susan Locho, TV47.
Naam.